Naitwa Christine Mweni, kimtaa wanapenda kuniita Mama Esther, mama wasichana wengi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukaa katika hiki kijiji cha Kosovo, yani Hospital Ward. Nikiangalia kulingana na miaka yenye nimeishi katika hiki kijiji, naona kwamba mheshimiwa wetu Mark Thiga ameleta maendeleo mengi mahali hapa. Tulikuwa tunaishi kwenye barabara ambazo ni barabara zimejaa matope, zimejaa maji. Ukiangalia sana sana katika kama hii barabara hapa nimesimama, hii barabara ilikuwa imejaa mawe sana, magari hazingeweza kupita, hata pikipiki zenyewe zilikuwa na changamoto mingi. Lakini kupitia uongozi wa Mark Thiga ameweza kuleta maendeleo. Tumeona amejenga barabara, kama saa hizi magari zinaweza pita zikiteremuka, pikipiki pia zinaweza pita. Kupitia hata ujenzi wa hii barabara ameinua vijana wengi, maana kulikuwa na wizi mwingi sana katika hiki kijiji chetu cha Kosovo. Naomba mtoto wetu Mark Thiga akapate kuendelea kuongoza hiki kijiji. Tunasema ni two term kwa kijana wetu Mark Thiga.
Mama Kingsley, mkaaji wa Kosovo. Nashukuru sana mambo ya MCA, ametuletea maendeleo, ametutengenezea barabara. Barabara ilikuwa mbaya, ilishinda watu wengi kumaliza, lakini mheshimiwa wetu ametutengenezea. Nashukuru sana. Maka kuna maendeleo na anapenda watu wote, watu wa Hospital Ward. Hata ukiwa na shida ukimwelezea na kusaidia, huyo ndio kiongozi. Sasa mimi naendelea tu kushukuru na naomba Mungu tena arudi term 2. Kwa